Kuwakaribisha umma wote Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika wiki ya utafiti na ubunifu. Hii ni maonyesho ya 8 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo yanahusu ubunifu na utafiti. Na theme ya mwaka huu tunaangalia sasa ni manufaa ya utafiti na ubunifu katika ustawi wa jamii. Na katika wiki hii tuko kwenye vitengo, na kitengo chetu ni taasisi ya tathmini ya rasilimali, na tumejipanga kufanya maonyesho yetu katika siku mbili. Siku ya kwanza tarehe 3 mwezi, kwa tarehe 13 mwezi wa 4 tutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitawasilishwa, ambazo zinahusu utafiti wetu ambao tumefanya katika maeneo mbalimbali. Maeneo yetu ambayo yanatuhusu ni maeneo ya rasilimali, tunaangalia mabadiliko ya tabia nchi, tunaangalia mazingira, tunaangalia na mambo ya kilimo na mabadiliko ya pia ya idadi ya watu na jinsi gani inavyoathiri mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu. Lakini pia kuna miradi mbalimbali ya utafiti ambayo tutaonyesha, ambayo tumefanya kwa muda mrefu sana tukishirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Kuna research ambayo imekuwa supported na miradi mbalimbali. Kuna miradi ya NORET ambayo ni ya NORAD kutoka Norway. Kuna miradi mingine imekuwa finance na SIDA ambayo ni miradi ya muda mrefu pia zaidi ya miaka 5 sasa. Lakini pia kuna Danida, kuna miradi ambayo imekuwa na ufadhili kutoka Danida, shirika la maendeleo la Denmark. Kwa hiyo tutaonyesha miradi mbalimbali na pia ina support wanafunzi wetu wa postgraduate ambao wataonyesha tafiti mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye kitengo cha kwenye level ya vitengo, lakini baadaye washindi watakaotoka kwenye level ya vitengo tutaenda katika level za juu za chuo ambazo vitengo mbalimbali vya chuo vitakutana katika sehemu moja kuweza kuonyesha shughuli zao za kitafiti. Kwa hiyo nakaribisha sana taasisi ya rasilimali ambapo tutaweza kuonyesha shughuli zetu mbalimbali za utafiti na ubunifu katika level ya kitengo chetu. Karibuni sana.
Hekima.